Naam, ni matumaini yangu buheri afya mpenzi mtazamaji wa Talent TV popote pale ulipo. Habari ambayo tunamka nayo leo ikiwa ni Jumatatu ya Julai 4 mwaka 2022 kutoka pale Jangwani tunaambiwa BM3 ni mali ya Yanga ama ni mali ya wananchi. Kumbuka hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ikiwa tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa tunaambiwa klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi nyota wao wa zamani raia wa Ghana Bernard Morrison hii leo mara baada ya kumalizana na waajiri wake Simba Sport Club. Morrison anakuwa mchezaji wa pili wa kimataifa kutambulishwa na Yanga kuelekea msimu ujao. Kumbuka Yanga waliweza kumtambulisha Kambole, lakini pia sasa Morrison ndiye mchezaji wa pili kusajiliwa ama kusaini pale ama kutangazwa pale Yanga. Bernard Morrison alikuwa pia na maelewano sio mazuri baina yake na Simba ambao alikuwa ni waajiri wake katika misimu kadhaa iliyopita, lakini pia kumbuka alitoka Yanga na hakutoka pia kwa wema ama kwa maneno mazuri, ikisemekana kwamba bado aliondoka akiwa na mkataba na Yanga. Sasa mambo yalikuwa ni mengi hadi kesi kufunguliwa huko TFF na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku sasa wanakuambia Bernard Morrison is green and yellow, release letter bakini nayo beauty beauty. Bernard Morrison huyo tayari ashaweza kutangazwa kuwa mchezaji wa Yanga. Nikitazama kwenye ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ni kama siku mbili ambazo zimepita aliweza kuachia ujumbe anasema, this time has come to final close this chapter. If I'm not say something about my stay with Simba Sport Club, I will write for the whole day without stopping because I had so much fun and felt the love from the office of the club to the dreaming room. As we all know, everything has a beginning and an end. This is smile. I'm sorry for those hurt by my departure. For a smile shilling spent on me by this wonderful club will forever be remembered. For all the shouts and love by the fans can't be forgotten. Thank you, Mr. President Mo Dewji, my beautiful CEO Barbraa, and my own boy, Mr. Chairman Salim. Try again. I love you. In the end, let love lead. Nguvu moja, one team, one dream. Alimalizia hivyo, lakini pia aliachia ujumbe akiwa ameweka picha yake ile akiwa ameweka bleach zake pale usiwe. Kwa taarifa zilizopo kwa sasa pale Yanga ni kwamba tayari Morrison ni mali ya Yanga na Simba sasa hataweza kuihudumia tena katika msimu wa 2022-2023. Kwetu ni Talent TV, habari za michezo na burudani ni sahihi kukusogezea. Kubwa zaidi tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi hujachelewa. Instagram na Facebook ni Talent TV. Achia comment pia tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana sana, usiwe? Yes. Sasa mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote vya hapa Talent TV. Asante na kwaheri.